Kwa mara ya kwanza Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC limesafirisha karafuu kutoka kisiwani Pemba katika bandari ya Mkoani hadi nje ya nchi. Hii imetokana na juhudi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kutaka kuinua Pemba kiuchumi sambamba na viongozi wa shirika hilo kutekeleza azma hiyo ya Rais katika kuisafirisha karafuu kutoka kisiwani Pemba ili kupunguza gharama mbalimbali za usafirishaji. Awali akitoa shukrani kwa serikali sambamba na mashirika mengine mbalimbali, mkurugenzi wa Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC Sudi Saidi Ali amesema juhudi zilizochukuliwa katika kufanikisha zoezi la usafirishaji ni za kipekee, hivyo ni vyema kuendelea kuwaunga mkono na wengine ili kufikia malengo ya kuitumia bandari ya Mkoani.
Kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maono yake na miongozo yake kwa kuona sasa tunaenda kutekeleza azma hii yake ambayo ilikuwa ni ndoto yake kuona tunatekeleza. Lakini vile vile nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda kwa kutuongoza sisi shirika la ZSTC ambapo tupo chini yao kuona hili tunalifanikisha. Lakini vile vile nichukue fursa hii kushukuru Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi kupitia bandari yake ya Mkoani kwa kutupa miongozo na kutupa support kuona hili tunaenda kulitekeleza, lakini vile vile na wenzetu wa Fumba Port. Lakini kwa kipekee kabisa naomba nichukue fursa hii kuiomba serikali yetu adhimu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kuona kwamba kwa vile tumeanza kuifungua bandari ya Pemba na mizigo mingi itakuja kupitia bandari yetu ya Mkoani na mizigo mingi itaondoka bandari yetu ya Mkoani, basi ile ndoto yetu ya kuiona bandari yetu hii inafanyiwa ukarabati mkubwa wa kuweza kuleta meli kubwa za makontena ambazo zitakuja na kuondoka, basi iende kufikiwa.
Akiwa eneo la tukio kwa ajili ya harakati za usafirishaji wa zao hilo, Tahir Ali Saleh, afisa biashara wa ZSTC Pemba, amesema jumla ya kontena 18 zimepakiwa ambapo zimebeba tani 285 na kusafirishwa moja kwa moja hadi kwa mteja.
Shirika la Biashara la Taifa ZSTC kwa upande wa Pemba linasafirisha jumla ya kontena 18 zilizo na karafuu kwa ajili ya kuzisafirisha nje ya nchi. Kontena hizo jumla yake ni kontena 7 kubwa na kontena 11 ndogo ambazo zimebeba jumla ya tani 285 kuzisafirisha kuzipeleka kwa wateja. Zoezi hili na meli hii iliyokuwepo nyuma yetu imetusaidia sana kwa upande wa shirika kulipunguzia hasara shirika, kwa sababu awali zilikuwa karafuu hizi zikisafirishwa kuzipeleka mpaka Unguja kwa ajili ya kuzifanyia packaging, lakini leo karafuu zilizonunuliwa Pemba zinasarifiwa Pemba, zinafanyiwa packaging Pemba kwa ajili ya kuzisafirisha moja kwa moja nje ya nchi. Hizi tunazipongeza juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuifungua Pemba kiuchumi, kuifungua Pemba katika hali ambayo iliyokuwa haikutarajiwa hapo mwanzo. Toka mwanzo mwa mapinduzi ama toka mapinduzi ya nchi hii haijawahipo kusafiri karafuu kutoka kisiwani Pemba kwenda moja kwa moja nje ya nchi, lakini saa hizi tunaona meli kama hii imekuja imefunga katika bandari ya Mkoani, na hii imetupatia faraja sana sisi watu wa kisiwa cha Pemba, kwa sababu tayari tumeona mwanga wa maendeleo, tumeona juhudi za rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwa upande wake, Terminal Manager kutoka Fumba Port Abubakar Ali Omar amesema watahakikisha wanatekeleza wajibu wao ipasavyo sambamba na kuwataka wafanyabiashara kuitumia fursa walionayo katika kuleta na kutoa bidhaa zao kupitia bandari ya Pemba.
Ndo tumeanza usafirishaji wa kwanza. Meli imeondoka leo asubuhi kuelekea Mombasa wa karafuu, na nafikiri kama mnavyojua karafuu inahitaji uzoefu mkubwa katika kusafirisha kwake, na tuamini kama vile vile mwenyewe mtukufu Rais anavyosema kwamba tutapunguza gharama na mambo yatazidi kuwa nafuu. So kama kwa ufupi, Pemba ndo itazidi kufunguka na elekee vema zaidi. Tumeanzisha kutoka kufunguliwa rasmi, ambao mwenyewe mtukufu Rais pia alikuwa hapa, ambayo imefungua watu na watu walikuja wakampokea na walikuwa ni wingi, walikuwa na furaha zaidi. Hata tumeongea na waziri pia, yuko tayari kuitisha kikao cha wafanyi biashara kama itakuwa ni Unguja, tukae tuzungumze, tuangalie vile ambayo itaweza Kusaidia mpaka mtu wa chini.
Zoezi la usafirishaji wa karafuu katika bandari ya Mkoani Pemba limefanyika usiku wa tarehe 4 na meli hiyo kufanikiwa kuondoka alfajiri ya tarehe 5 katika kisiwa cha Pemba moja kwa moja kuelekea nje ya nchi. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.